Habari, naitwa Mwalimu P.S Kiseya. Leo nakuletea somo lenye kichwa kinachosema mambo 9 ya kuzingatia kabla ya kufanya maamuzi. Mambo 9 ya kuzingatia kabla ya kufanya maamuzi. Maamuzi ni nini? Kulingana na mtandao, namaanisha website ya Wikipedia, anasema kwamba kwa Kiingereza, decision making is regarded as a cognitive process resulting in selection of a belief or course of action among several possible alternatives. Kwa tafsiri ya Kiswahili sio rasmi, anasema kwamba kufanya maamuzi ni mchakato wa kuchagua kile unachokiamini kati ya vingi, kile unachokiamini au kitendo fulani kati ya vingi vinavyowezekana au kati ya vingi vilivyopo, several possible alternative, kwamba kuna mibadala zaidi ya moja au mbili au tatu, unachagua moja kati yao. Kwamba labda umepewa matunda aina 6, au tuseme labda aina 3. Umepewa machungwa ya Tanga, ukapewa machungwa labda tuseme ya Kilimanjaro, ukapewa machungwa labda ya Morogoro. Kati ya yale machungwa umeambiwa uchague machungwa unayoyapenda, machungwa mazuri. Sasa yale yote ni machungwa, lakini sasa uchague machungwa yaliyo mazuri. Unaangalia, kuna vitu ambavyo utaviangalia ambavyo machungwa ya Morogoro na machungwa ya Tanga na machungwa ya Kilimanjaro yanatofautiana. Kwa hiyo lazima uangalie machungwa ya Morogoro yana nini kinachozidi machungwa ya Tanga, na machungwa ya Tanga yana nini kuzidi machungwa ya Kilimanjaro, au machungwa ya Kilimanjaro yana nini kuzidi machungwa ya Tanga na Morogoro. Huo ndio uchaguzi. Kwa hiyo utaangalia alafu utachagua aina moja ya machungwa. Kwa hiyo labda umeangalia machungwa ya Morogoro yana maji kuzidi machungwa ya Tanga, yana maji kuzidi machungwa ya Kilimanjaro. Kwa hiyo wewe utachagua, kwa sababu unapenda machungwa yenye maji mengi, utachagua machungwa ya Morogoro. Hapo umefanya maamuzi, uamuzi kati ya several possible actions, kwamba kulikuwa na aina tatu lakini wewe umechagua moja. Hayo ndiyo maamuzi. Sasa kutokana na mfano huo, tutaenda kuangalia mambo 9 ambayo utazingatia kabla ya kufanya maamuzi katika masuala mbalimbali, katika masuala ya dini, masuala ya mahusiano, masuala ya kazi, biashara na kadhalika. Kuna mambo ya kuzingatia kabla hujafanya maamuzi. Jambo la kwanza la kuzingatia, hakikisha umepata ukweli na uhakika wa jambo husika. Hakikisha umepata ukweli na uhakika wa jambo husika. Kwamba kabla hujafanya maamuzi, kabla hujaamua kuchagua kitu fulani, hakikisha kwamba umefanya utafiti na hakikisha kwamba umepata taarifa kamili, taarifa za uhakika na za ukweli kuhusiana na hilo jambo. Kwamba sio kwamba umesikia tu kwamba labda kampuni fulani inatoa kazi, ukaamua kwenda kufanya application na kutoa fedha zako na hela yako bila kufanya utafiti kwamba je, kweli kampuni ipo? Ama umeambiwa tu kwamba mpenzi wako anakuchiti, anatoka na fulani. Wewe bila kufanya utafiti na kutafuta ukweli ili uweze kufanya maamuzi, wewe umeenda direct ukafanya maamuzi. Leo kuanzia leo tunaachana, tunaachana, nimeambiwa, nimesikia, lakini hujafanya utafiti, hujapata ukweli. Haya mambo huwa yanawasababisha wengi baadaye wanakuja kujutia maamuzi yao. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata ukweli na uhakika wa jambo kabla hujafanya maamuzi. Chunguza, fanya utafiti.
Ili upate ukweli. Jambo la pili, hakikisha akili imetulia. Yaani hauna furaha kubwa sana wala hauna huzuni kubwa sana. Furaha kubwa na huzuni kubwa vinachangia sana mtu kufanya maamuzi mabaya au mazuri. Lakini sana sana wengi hufanya maamuzi mabaya wanapokuwa na furaha zaidi ama wanapokuwa na huzuni au labda hasira sana. Kwa hiyo unapokuwa na furaha sana, unaweza kumkuta mtu ana furaha, ana furaha. Hapo ukimwambia chochote anakubali tu. Ukimwambia chochote anakubali tu. Unaweza ukamkuta labda mtu mpenzi wake wako kwenye mahusiano, Maana akampelekea labda zawadi nono, yani zawadi nzuri sana, amempa zawadi ambayo hujawahi mpa. Sasa utaona ile furaha, hata ukimwambia tufanye hivi anakubali, tufanye hivi anakubali, twende hivi anakubali, kwa sababu ya ile furaha. Lakini baadaye akija akifikiria akasema, hapa nilikosea kusema hivi, nilikosea kumkubali huyu mtu, nilikosea kufanya hivi na hivi na hivi. Anajikuta kujilaumu kwa sababu alikubali wakati ana furaha zaidi. Lakini pia kuna wale ambao wakati ana huzuni au ana hasira, haoni njia, kile tu kinachokuja kichwani anasema ndio hicho hicho, anaamua kufanya hivyo. Hii iliwahi kunikuta mimi kipindi fulani hapo nyuma. Nilikuwa katika hali ya hasira sana, na kuna maamuzi ambayo nilifanya juu ya jambo fulani ambayo nilikuja kujutia baadaye. Lakini baada ya kujifunza somo hili, nimekuwa nikifanya mambo yangu kwa kuchagua, kwa kuhakikisha kwamba akili imetulia kabla sijafanya maamuzi. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi, hakikisha ya kwamba akili yako imetulia, fahamu zako zimetulia, uko katika mazingira yaliyotulia kabla hujafanya maamuzi yoyote. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa leo naomba tuishie katika kipengele hiki cha pili.